Mapendo, umetupa siku njema sisi wa Ilongero, umetupa baraka tele zinazoonekana na zisizoonekana. Tumekusanyika hapa Yehova kukusifu, kukuimbia, kukesha, kukuomba, kukuita, kukutukuza. Endelea kutufanyia fadhila zako na fadhili kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Bwana asifiwe. Usiku unadili sana, na ndio maana hata wachawi wanaupenda usiku. Usiku una madili. Kwa nini? Usiku umetulia, kuna madili usiku. Yesu mnasema wachawi wajinga nini? Wachawi walishajua siri, usiku nalipa. Nafikiri wachawi hawana akili. Usiku unalipa, msongamano umepungua. Ndio maana hata mtandao wa simu unashika vizuri usiku. Ukipiga simu saa 7 kama vile unaongea naye yuko hapo nyuma ya nyumba, ndio. Mtandao uko vizuri usiku. Na shetani anaibia, anafahamu maana yake. Tunaona sasa nikitulia unasikia uwepo. Hebu tulia kidogo. Imekaje? Ingekuwa mchana mara Singitu imepita Igama sijui nini hapo si panda Mtingo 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 Igauri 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 Tunabaniana. Mchana ni msongamano, usiku umetulia, anga na mtandao vizuri. Bwana asifiwe. Na Mungu anaongea sana usiku. Mungu anaongea sana usiku. Sasa tutatafakari tu ya usiku, alafu tutaendelea kuimba. Na malaika waliimba usiku. Sema wachungaji walikuwa makondeni wakilinda kwa zamu yao usiku. Malaika akashuka wakaimba, Ufumoreo irunde kwerasa yunjijago sayo iye a ilombi kumenyena atuonge wafafane mwani moja na iyo wakwe Maria mwesone mweru na mufo irumbi wa ueheha. Usiku unaisikia hiyo sauti? Mweso mwana wakwe Mungu muroi wa atuonge wajie uherea maure onge na iwe. Unaisikia hiyo sauti? Uipati mchana, uipati mchana. Momo manye mino ole muona mumusae langinyaga tewalisa mweso mundu wagirunde. Gumoko yesesesome obiho Ulione kamilifu ni waife wana Mungu. Yesu mwana wake Mungu umehihuru koane inyumba ako ni njija ni wako hae na hae. Malaika wanaimba usiku. Toni iko safi, key safi, sauti ya kwanza, pili, tatu, nne safi, kinanda, gitaa, mixer, Allah, haleluya. Usiku kuna dini. Sasa shetani kwa sababu huwa anaibia mambo, na yeye anaupenda nini? Usiku. Ila usiku ni wa Mungu. Usiku weeluchu wenjecha mirahe va Yosefu na Maria bemwinde le mwana Yesu. Yesu mwana ni moja, Yesu mwana ni moja. Usiku weeluchu adili vafera sayenji jana malaika ehana ntiwe nande Yesu mudho iha aja Yesu muheri wacha. Ohiko wewetu ihiku raehu sokora yehyahuyehu nakange ehehamuhehu Kristo mwesowa aja Kristo mweso wacha. Ahe Mungu mmoja jamani. Kama hujaokoka pole sana. Bwana asifiwe. Sasa ili tuendelee kuimba, utoke na kitu kimoja tu. Kitu kimoja tu. Hakuna aliyekesha asitoke kimaisha. Hakuna. Toka na hicho. Askofu alipokuja Ilongero alisemaje? Kuna mtu atasahau hicho kweli? Hakuna aliyekesha asitoboe kiroho. Hayupo. Hakuna aliyekesha asitoboe kimwili. Hayupo. Hakuna aliyekesha asitoboe kiakili. Hayupo. Kutoka tu na hilo. Hakuna aliyekesha asitoboe kijamii. Hayupo. Hayupo aliyekesha asitoboe kivita. Hayupo. Ukikesha wewe ni mshindi. Ukikesha kiroho, kimaisha, kivita. Siku moja bwana, mimi nikaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam miaka 8 iliyopita. 8. Nilikuwa kijana.
Miaka 8 nilikuwa kijana. Na mimi usinione hivi, nilikuwa bonge la handsome. Usinione zeeka, usione zeeka wewe. I was very handsome. Mimi na Nyalandu tulikuwa handsome. Mimi na Nyalandu tumesoma O level Kibaha Sekondari. Ilikuwa ni shule ya vichwa na mahandsome. Allah. Kaenda Dar es Salaam bwana. Nikaanza maombi saa 2. Piga saa 3. Piga saa 4. Piga saa 5. Piga saa 6. Piga saa 7. Allah. Lakini kabla ya hapo nilikula chips na kuku mzima. Maana naambiwa Elia anaambiwa kula, maana safari bado. Nakupa hadithi ya kweli. Piga saa 8. Piga saa 9. Piga 10, 11. Piga. Nimelala kwenye hoteli kali juu ghorofa ya 4. Jua likachomoza. Mungu akaniambia imekwisha, imetoka, umetoboa. Haleluya! Allah. Unakosaje mchumba handsome? Kesha wewe, kesha. Kesha. Unaelewaje na mtu amepinda wewe? Kesha. Kesha mpaka atoke kwa Bwana. Unaoaje mke atunzi hela zako wewe? Kesha mpaka atoke kwa Bwana. Allah. Allah. Unatungaje wimbo? Hauna soko kiuchumi, kiroho, kimwili, kiupako, kimafuta. Kesha mpaka wimbo utoke kwa Bwana. Kisha kalala, nikalala sasa. Nakupa hadithi ya ndio maana nikiwaambiaga usipigane na mimi utaumia. Lakini najisifu, ala utaumia. Yaani ukipigana na mimi, sio kwamba najisifu, ukipigana na mimi ni sawa treni. Treni ikikugonga wewe ndio umeigonga. Ukikesha. Kalala, nikalala sasa. Kalala, nikaota, nikaota, nikaota. Nakupa hadithi ya kweli. Nikaota, nikaota. Kesho nikapanda basi kurudi Singida. Nimekaa kwenye basi, akakaa binti mmoja hapo. Akaanza pale. Sasa nikamwambia Mungu, nataka niombe kuanzia Ubungo, wakati wa Ubungo. Nataka nifanye sala Ubungo mpaka Misuna, mpaka stendi ya Singida. Nataka niombe njia yote. Kwa Mungu sitaki usumbufu. Yule binti akaanza, "Wewe kaka, wewe kaka unatokea wapi?" Sio dhambi eti. Kwani ni dhambi? Ila mimi nilikuwa na biashara nyingine ya mbinguni. Nikamjibu. Nikasema, "Wewe kaka unaonekana ni mfanyakazi wewe." Wakati huo nilikuwa handsome. Na akamwambia mimi mtu wa kawaida tu. Sasa nikaona mbona huyu ataniharibia dini. Roho Mtakatifu akanisaidia bwana. Kumbe Roho Mtakatifu mzuri bwana. Kuna yale maombi hufumbi macho. Baba, katika jina la Yesu, huyu msichana tumefika kama tumefika Kibaha hivi. Baba, katika jina la Yesu, huyu msichana Anyamaze hapa Kibaha mpaka Singida. Piga Yesu makofi ya vigelegele. Kuongea sio dhambi, kuuliza jina sio dhambi, namba ya simu sio dhambi. Dhambi ni matatizo yako binafsi. Ila mimi siku ile nilikuwa sitaki story. Hizi story. Piga Chalinze haongei. Piga Morogoro haongei. Piga Dodoma haongei. Mimi niko na Yesu tu. Asante nimekuona, asante nimekesha, asante nimekuona, asante nimekesha. Shika Ilongero, leta Nyalandu, leta Tailizi, shika Karura, leta Karura. Haleluya. Fanya Ilongero kuwa jimbo, fanya Ilongero kuwa jimbo, fanya Ikauri kuwa usharika, fanya Wakititu kuwa usharika, fanya Mfanye Buna awe mchungaji, mwinue Benja Jacobo, mwinue Benja Jacobo, msichana nyamaza. Haleluya! Nilishuka pale mtu mzito. Yaani mimi hata dereva huwa anamfunga. Kama ninataka niombe Singida mpaka Arusha, nikiona dereva ananisemesha semesha, baba unajua mwaka huu harambee tutapiga bao. Baba sio jana ulihubiri vizuri, mbona ananisumbua sana. Baba funga dereva huyu kuanzia Babati mpaka Arusha. Haleluya! Pigie Yesu makofi. Ukiona kiongozi ukafikiri ana kiburi, kuna wakati anaenda Ikulu, yuko headquarters. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hakuna aliyewahi kukesha asitoboe. Yakobo akatanguliza familia yake mbele, ng'ombe mbele, watumwa mbele. Jamaa alikuwa tajiri. Makundi mawili ya ng'ombe, watoto wake na wake zake wawili, peleka mbele. Yakobo akabaki peke yake, peke yake, akapigana mweleka na malaika saa 1, saa 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, saa 11 jogoo kawika. Mungu akamwambia Yakobo, hii ngoma nzito, watu watapita hapa. Tunaona usiku ndio dini, mchana inaleta ngoma. Watu watapita hapa, wataona umenishinda. Sasa itakuwa aibu kwangu, na mimi Mungu huwa sishindwi. Sasa Bwana, ili tumalizane mkataba, unataka nini? Mwangalie jirani yako, mwambie ukikesha vizuri Mungu atakuuliza unataka nini. Piga makofi kama unaelewa. Sisi tunaelewa tena. Usinione niangalie kama askofu, niangalie kama mtu anayetaka atoke na wewe utoke. Chana askofu. Askofu unapigiwa kura, cheo gani hicho? Sasa tunataka cheo cha kwenda mbinguni. Toka, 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 toka. Napigiwa kura nafikiri cheo kweli. Acha hiyo. Niangalie kama mtu anayetaka atoke na wewe utoke. Yakobo, tusisumbuane, umekesha sana, unataka nini? Ukikesha vizuri, badala ya wewe kuongea, Mungu ataongea.
Amina.
Mzee, nataka unibariki. Sasa Bwana, kuanzia leo hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli.
Amina.
Na sisi leo hapa Ilongero tutakesha mpaka jina lako libadilike, status yako ibadilike, hali yako ibadilike.
Kila siku mimi niite Bibi Regina. Kwa nini sio Mheshimiwa Regina? Bwana ndugu Frank. Ndugu mimi nimekuwa Nyerere. Hebu leo siku ya leo jina lako libadilishwe. Ukitaka kupanda unashushwa. Leo tunakataa.
Amina.
Leo ni ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi, dirisha kwa dirisha, mlango kwa mlango, milango kwa milango, mawingu kwa mawingu, mbele kwa mbele. Unachezea na kukesha? Jamaa akatoka pale, Mungu akamvunja mguu, akafuata familia yake, anachechemea. Heri uumie na usingizi hapa na tumbo lijae gesi, ila upate gesi ya mbinguni. Piga Yesu makofi. Hakuna aliyekesha. Wewe nafikiri Nyalando amekaa hapa anatafuta ubunge, anatafuta kuinuliwa na Mungu. Kuna wabunge wamevulia, kuna wabunge wamevulia. Unajua watu wanafikiri cheo ni mali. Unaweza ukakipanda cheo ukafulia wewe na mama yako. Sisi watu wa kiroho huwa hatutafuti kiti wala nafasi, tunatafuta mafuta na baraka. Ndio maana Yakobo ana mang'ombe yote, lakini anatafuta baraka.
Yeah.
Oh, elewa vizuri hapo. Ng'ombe zote anazo 2000. Akonibariki. Akonibariki. Ibrahimu akatoka nje. Watu wote wamelala. Wote. Somo ni moja tu, hakuna aliyekesha sitoboe. Akatoka nje. Saa 7. Akatazama juu, akaona nyota nyingi, akamwambia Mungu, umenidanganya. Ulisema nitazaa. Nina miaka 99. Mke wangu ana miaka 90. Ninaenda zangu bila kuzaa. Saa 7. Sauti ikatoka juu, Ibrahimu, unaweza kuzihesabu hizo nyota? Siwezi. Uzao wako utakuwa kama hizo nyota. Unaona, wewe ni wa Ibrahimu, mimi wa Ibrahimu, wewe wa Ibrahimu, Nigeria Ibrahimu, Uganda Ibrahimu, Marekani Ibrahimu, Israeli Ibrahimu, Palestina Ibrahimu, nenda Afrika Kusini, nenda Sudani, watu wanasema wana wa Ibrahimu, baba wa imani. Lakini asingetoka saa 7 usiku. Mwangalie jirani yako, mwambie acha kulalalala, hutatoboa. Mimi nakuuliza tu, asingetoka usiku nje akapiga sala. Usiku kuna dili. Wewe kama kuna mtu anakusumbua, jaribu tu wiki moja alafu nipigie simu. Omba saa 7 mpaka saa 9. Utashangaa kesho mkikutana hakusalimii. Kwa sababu gani? Umepiga laini kwenye mshono. Umepiga laini kwenye laini. Piga Yesu makofi. Kuna vitu unafikiri Mungu amechelewa kukufanyia, ila wewe umechelewa kuamka. Kuna vitu unaona kama mbona Mungu ana delay, ila wewe umedelay. Shida iko kwako, hujakesha. Suleiman akaacha godoro. Kumbuka ni rais wa nchi. Akaacha godoro, akaenda Gibeoni, akalala nje kwenye kokoto. Unafikiri alilala?
Akachukua mto wa jiwe kubwa akaweka hapa. Mimi ile hoteli Dar es Salaam sikuchukua kwa sababu ya raha, nilichukua nisilale. Akaweka jiwe hapa. Saa 8 usiku, bonge la sauti, Suleiman, unataka nini? Angalia jirani yako, ambie unapenda godoro, unataka usikie sauti ya Mungu. Mungu haongei kwenye godoro. Ninaomba hekima. Suleiman, hujaomba kuwashinda adui wala fedha wala utajiri, basi hekima nitakupa na ushindi na mali nitakupa, lakini ulale nje, ulale nje. Hakuna aliyekesha ambaye hakutoboa. Nehemia kalala chini siku kucha, hakulala. Baba, kwa nini tuko Babeli? Kwa nini Ilongero haitoboi? Kwa nini Ilongero? Kwa nini hatutoki? Kwa nini haturudi Yerusalemu? Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, saa 6, saa 7, 10, 11, 12. Akaamka. Sasa alikuwa houseboy. Ukiwa mwombaji, hata kama huna degree ya chuo kikuu, hata kama huna elimu, hata kama huna cheo, ukiwa mwombaji, wafalme watakuinamia. Umebaki tu, sikufikaga form 4, sikuwahi kufika form 4. Form 4 inakutisha nini wakati kuna hizi yuko chuo kikuu sasa hivi? Wewe mjinga nini? Lakini hapa tunapoongea kuna inzi yuko New York. Kuna inzi yuko London. Inzi. Kuna inzi yuko New York hapo California. Ona unaweza sijafika form 4. Sijapanda ndege. Mimi nimewahi kuona mende kwenye ndege. Wewe mjinga ni. Kama Bwana atakufikisha mbinguni na utaona maono. Akasema akanawa chacha, kaandaa chai ile anapeleka pale kwa mfalme. Mfalme, mbona macho yamevimba? Mbona kama hauko sawa? Hamna shida, niko vizuri tu. Na wakeshaji wazuri asubuhi siseme nimekesha, bomu litapiga lenyewe tu. Sawa na ukifunga usiseme mnapendaga sana niko mlimani, utapigwa na mlima wako wewe. Utapigwa na mlima wenyewe utakupiga. Wewe ukifunga paka mafuta, oga vizuri, piga lipstiki na wanja na perfume, tembea kama vile umeshiba, njaa ndani nje ya ushindi. Na usitangaze. Tunatangaza baada ya ushindi. Sina shida mzee, siumwe kichwa, niko vizuri, macho haya tu nina allergy ya Babeli. Allergy. Mungu akaanza kumshughulikia mfalme. Niambie tu kama na shida yeyote, iwe ya kisiasa nitaitatua, iwe ya kiutawala nitatatua, iwe ya ndugu zako nitatatua, iwe ya uchumi nitatatua. Hata wewe uliyekesha leo kama Nehemia, jambo lako litatatuliwa leo hapa. Akamwambia, mzee, unisamehe, naumia sana, hatujarudi kwetu Yerusalemu. Kukesha. Aha, hilo tu nataka mrudi. Ukikesha vizuri, aliyekuteka na aliyekufunga atakuachia, utakimbia. Ambia yeye arudi. Akaandika barua kwa mikoa yote, Pwani, Morogoro, Dodoma, Singida, Shinyanga, Mwanza mpaka Musoma. Ukimwona Nehemia mjazie mafuta magari yake. Simama rukaruka, simama rukaruka, simama rukaruka kwanza, simama rukaruka, simama rukaruka, simama rukaruka, simama rukaruka. Alafu sema maneno yafuatayo: walionilaani watanibariki, walioniteka wataniachia, walionifunga watanifungua, walionicheka watanishangaa. Ninatoka kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi. Ka, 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 ka. Tunaelewana kweli? We. Ukimwona Nehemia amepita kwenye sheli yako, jaza mafuta. Hiyo ni sentensi zinaandikwa kwa namba 1. 2. Ukimwona Nehemia ameingia hoteli yako, ale bure. 3. Ukimwona Nehemia amekatikiwa chuma au amepata pancha, chomelea bure, jaza upepo bure. Nehemia ukimwona anahitaji simenti na mbao na mabati, hakikisha unampa bure. Kwa mkono wangu rais wa nchi, na pete na muhuri wa pete yako. Mwangalie jirani yako, mwambie kukesha sio mchezo. Toka pale, chukua nondo zote, simenti zote, fedha zote. Tumesahau kitu kimoja. Ukimwona Nehemia ameingia hana ATM kadi, mpe fedha zozote. Hizo benki, hizo benki. Unacheza na hiyo kitu? Unanielewa? Tunaelewana vizuri? Kukesha. Nehemia hana darasa la 7, hana form 4, hana form 6, hana chuo kikuu, hana PhD, ila na PhD ya kukesha na Bwana. Hakuna aliyekesha ambaye hakutoboa kabisa kabisa. Kanisa likakesha usiku kucha kwa ajili ya Petro. Saa 1 piga sala, saa 2 sala, 3, 4, 5, 6, 7, saa 8 sala. Unajua nyinyi mnakoseaga. Mnakumbuka zile mashine za bim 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 bim? Mnazikumbuka? Sisi tulikuwa tunateseka. Sisi unatoka Ikio unaenda kusaga Mtinko nusu debe, unafika Mtinko unaambiwa mashine imeharibika. Tunaenda Malolo, unaenda Malolo unaambiwa imeharibika. Unakuja Kijota unaambiwa haipo kabisa, imeng'olewa. Unatoka hapo Sekotule, iko na kaka yangu pale, imeharibika. Unakuja Ilolero, ipo, mstari ni mrefu kama hapa na Mbugani. Wampenda yule unamsogeza hivi. Unakuja kusaga saa 12, umenunua mapera 4. Hapo naye lombe kabisa. Piga pera 4 pale.
Ukitua mzigo unakuwa kama unataka kupaa, yani. Sasa zile mashine zile piga. Sasa kitu mnachokosea waumini, pale inapokolea ili iwake, wewe unaacha maombi. Unaonaje Yakobo angeishia saa 6? Lile swali lingekuja. Kanisa lingeishia saa 6 kumwombea Petro. Ilipofika saa 8 malaika akashuka. Maanake ile walipoanza saa 1 mbingu zikaanza. Saa 2, saa 5 6, saa 8 malaika gerezani. Petro chap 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 chap. Hii kitu bwana hahitaji ufunguo, hahitaji askari. Hapa tunatumia master key ya mbinguni. Master key, kuna master key hapa. La mkanda, suruali, geti la kwanza, malaika zikiwa kama kule sisi tuliotembea tembea duniani, na nyie nafikiri mmeshaona kuna ile milango ukikaribia wenyewe wanafanya nini? Mara ya kwanza ngahanya ologishoro na huku yai. Achia, achia, achia. Mwangalie jirani yako, mwambie usiishie saa 6, washa mashine. Wangapi mko tayari tupige mpaka saa 7? Bwana asifiwe. Yesu Getsemane, kesha, Petro lala. Lala. Yesu yumo tu. Wala fikiri ulimwengu utakombolewa hivi. Lazima mwanaume mmoja akeshe. Mapenzi yako yafanyike. Rudi Bwana. Mapenzi yako yafanyike. Rudi Bwana. Kombozi ukatokea. Israeli kutoka Misri akaambiwa usiku wa leo msilale. Usikie bwana? Namna hii haitoki vivi. Mkeshe, chinja mwana kondoo. Kama mnataka kupumzika, vaa viatu. Umewahi kuona mtu amelala amevaa viatu? Hiyo ilikuwa sio kulala, ni kukesha. Kwa sababu utakuwa ni usiku wa kumbukumbu. Ni usiku wa kutoka. Ndio kile kitabu cha Kutoka kikaandikwa. Huwezi ukatoka bila kukesha. Na Wamisri watakapokuwa wamelala, mimi ndio nitakuwa na dili na nyie, nina dili. Nitapita, nitapiga. Usiku huu ni usiku wa kutoka. Asubuhi na mapema Farao anatoa tangazo. Mzaliwa wa kwanza wa paka amekufa, wa mbwa amekufa, wa kuku amekufa, wa kondoo amekufa, wa mbuzi, wa punda amekufa, wa ng'ombe, wa nguruwe amekufa, wa sungura amekufa, wa chawa amekufa, wa kunguni amekufa, wa panya amekufa, wa nzi amekufa, wa kwako mtoto amekufa. Kama wewe na mke wako mmezaliwa wote ni wazaliwa wa kwanza nyumbani kwenu, imekula kwenu na mtoto wenu wa kwanza. Ndio maana Wanyaturu walikuwa wanasema kama mmezaliwa wa kwanza wote msioane. Ilitokana na Misri. Kwa nyumba imenuka mzoga. Tuko pamoja? Mkesha. Farao akatangaza. Tumesema usiku wa leo aliyekuzibia atakuzibulia, aliyekutumikisha atakufungulia, aliyekuteka atakupa ruhusa na barua juu. Farao katangaza, toka toka Musa na watu wako, nenda Kanaani, sitaki kuwaona.
Leo nataka mimi wewe, chochote kilichokufunga. Ilongero hatujaja kuangalia mtu mwenye mavazi mazuri, tumekuja kutoboa. Juzi mimi nimeletewa hela. Hela nazo ni nzuri jamani, kwani ni mbaya sana? Sio mbaya sana. Kaja binti mmoja juzi, mchungaji huyu anafahamu, huyu anayepiga picha huyu. Baba Askofu, samahani, umemaliza ibada, lakini naomba nikuone. Baba, mimi nikimaliza ibada huwa sitaki kuonwa. Ni lazima sana, nimetoka Mwanza kwa ajili yako. Tulikuwa na huyu mchungaji. Kaambia haya, unasemaje? Nakupa dakika moja. Baba Askofu, mwaka mpya 2025 ulisema hivi, mwaka huu mtu mmoja atatoboa. Unasikia bwana? Na ni mwezi uliopita, sio? Sasa nimetoboa, mshahara wangu wa kwanza naleta nusu kwako, nusu hospitalini. Sasa usiniulize shilingi ngapi, usije kanikaba ukaniua. Usiniulize shilingi, usije kanikaba. Ila ile fungu nililopewa lilikuwa unene huu. Unene huu mnakisia ni shilingi ngapi? Mheshimiwa Nyalambe umeelewa? Unene huu shilingi ngapi? Nikanyofoa kidogo, nikampa huyo mchungaji. Alafu moyoni nikasikitika sana. Kwa nini nimeongea na mgeni mbele ya mchungaji? Kwani mimi si mwanadamu? Kwa nini nimeongea na mgeni, si ningekuwa peke yangu? Ila pia kizuri kula na sio baya. Maji yako ya akiba karimu wenzako. Kitatosha wawili. Bahati mbaya tena na mkuu wa jimbo alikuwa hapo na mchungaji Yona Ezekiel. Roho inauma lakini ni utoaji, itafanyaje? Ni kama harambee ya dayosisi inauma, lakini lazima nitoe kwa sababu dayosisi hii lazima iwe kichwa katika Tanzania. Harambee inauma lakini nitatoa. Umeelewa? Utoaji ambao una vita ndio uko vizuri. Alafu vita isikushinde kama Anania na Safira. Utoaji ni vita. Ukishindwa imekula kwako kama Anania na Ibrahimu aliishinda mwanaye pekee na amechelewa kuzaliwa. Toa! Shinda vita utoaji. Usiposhinda unashindwa wewe. Basi kwa unyonge, kwa utakatifu na kwa ubinadamu, kibuga chukua. Kwa utakatifu ya Ezekiel. Piga mkono yule dada. Lakini mimi nilichukua nyingi. Ndio askofu. Piga Yesu makofi na vigelegele. Bwana asifiwe. Akasema mbele ya hao wachungaji, ulisema 2025 mtu mmoja hapa atatoboa. Na mimi nasema Ilongero, mtu mmoja upande huu au wote, mmoja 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 au wote, utatoboa 2025. Nimekaa vizuri? Nimekaa vizuri? Tukakesha pale Cathedral, mama ni shahidi, mpaka saa 7 dakika 40. Ilikuwa hivyo mpaka saa 7 na Dakika 40. Juzi mama ananiambia juzi, vile vitu vyangu vyote nilivyoandika usiku ule naona vinatokea kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya alafu sijui kama aliandika awe na sura nzuri, maana kanakuwa kazuri tena. Je, andika na huyo Mungu. Piga Yesu makofi. Tuko pamoja? Mnaelewa lakini? Simama ruka ruka, simama ruka ruka. Simama ruka ruka. Simama ruka ruka. Sema mwaka wangu. Mwaka wangu. Mwaka wangu. Mwaka wangu. Kiuchumi. Nikisema kitu sema mwaka wangu. Kiuchumi. Kisiasa. Kikanisa. Kiuongozi. Kihuduma. Kiuimbaji. Kiuchungaji. Kiuinjilisti. Parish worker, mtu wa fedha, mtumishi wa serikali, mkulima, mfugaji, mfanyabiashara, mtoto, vijana, binti, mama, baba, mzee, askofu, dayosisi, piga makofi. Mimi siwezi kuja hapa bure. Siwezi kuja hapa bure. Na wewe usije bure. Kaa. Takujaje bure bwana? Mchungaji Mariam alikuwa anamuuguza mama Mandewa leo. Akanambia mama amelazwa, lakini naomba lifti niende Ilokero. Unafikia jadaka hapa? Akitoka hapa ni bonge la pasta. Yaani usifikiri atakuwa anajitambulisha ile Mariam sio anaongea haraka. Hebu wewe Mariam baba Joseph, kwa kuanzia leo usiku wa leo naitwa Mchungaji Mariam Joseph. Nimekuja kuripoti tushirikiane katika Bwana wa majeshi. Tutafanya yote anayotaka Mungu Mwenyezi. Cherehani ya wewe hii. Tulia na Bwana utatoboa. Tulia na Bwana. Tulia na Bwana. Si kwa hamna unyonge hapa. Sasa Chipukizi Choir toka no. Chipukizi Choir from Chiko, Tanzania. Our bishop is Cyprian Letter and Nyalandu is your friend. Hallelujah. Ukishakuwa na Mungu unafundishwa akili na itifaki na lugha na tembea ya kimbingu mbingu hivi. Unamwonaje Isaac Kimuna? Si kama vile ameweza kufika Marekani. Kwa nini Yesu? Hebu simama. Alivyonyoa rafiki Donald Trump. Hebu simama. Yesu wa Nazareti. Tembea tembea yake ni kama mmoja wa mitume. Tunataka usiku wa leo ukutane na mwanaume wa wanaume, simba wa kabila la Yuda. Ukutane naye wewe binti, wewe kijana, wewe baba, wewe mama, wewe mzee, wewe mtumishi, wewe kiongozi. Ukutane naye usiku wa leo ili uwe jitu la kutisha, kutisha. Tuko pamoja? Yaani ukiingia sehemu, wewe unajiona mkulima tu kweli. Yaani unatakiwa ukiingia kwa mkuu wa mkoa aone kitu kingine. Hebu mwacheni huyo mzee atangulie. Kwa nini? Umemvaa aliyemuumba mkuu wa mkoa. Milango na achia. Nasikia Mary. Tumesema hivi, utaolewaje na mtu amepinda wakati umekesha?
Tabia yenu hii sema. Mimi yeyote aje tu ili mradi anapumua. Mjinga ni hata mbwa anapumua. Aje aliye wa Mungu. Anapumua. Hata mbwa anapumua. Usiku wa leo, siku wa leo, kitu chako cha kiserikali, cha kiuongozi, cha kiroho, cha huduma, cha afya, kitoke leo, kije kishuke. Farao achie, Nebukadreza achie, Misri achie, mto uachie, jangwa liachie, kuta za Yeriko zianguke. Usiku wa kutoboa, usiku wa kutoka. Wangapi wako tayari? Good. Paulo, wewe unaona unaandika, umeandika Paulo, andika Paulo. Tumalize sasa. Andika Paulo amewekwa gerezani. Piga sala, Matendo 18. Piga sala saa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tumesema kichwa hakuna aliyekesha ambaye hakutoboa. Saa 8 Yesu akaja. Matendo 18. Yesu sio ndoto. Yesu akaja. Paulo, usiogope. Huu mji hamna mtu wa kukua. Nasikia yako kwa kitu. Mchungaji unasema kabisa mwaka huu atanimaliza. Mchungaji. Mimi sikuelewi. Mimi sikuelewi kabisa. Mwaka huu naona kama watanimaliza kabisa. Diwani, mbunge, mgombea, rais, yeyote yule, askofu, unasema mwaka huu atanimaliza. Kesha, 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 kesha. Ndio Paulo, siogope. Huu mji huu, si unaona kama uko peke yako? Nina majeshi nimeyatega. Mimi wakati nakuja njiani tulikuwa na kina Mariamu, nikawafunga wote kinywa. Mariamu funga, Mariamu funga, mama askofu funga, mama askofu funga na kamia, funga dereva, funga, funga mchungaji Bariki. Alikuwa anaomba Mungu, shika Ilongero, upande wa mashariki shika, magharibi shika, kaskazini shika, kusini shika, madirisha shika, mwenda wazimu asituone, Yesu ashuke pale, kila mtu apokee kitu. Acha moyo wako. Nimeomba toka ile sheni pale mpaka hapa. Askofu aombi sala fupi. Askofu anatakiwa aombe Chalinze mpaka Singida. Askofu anatakiwa aombe Dubai masaa 4 mpaka Dar es Salaam. Bariki anga, bariki ndege, bariki ndege. Habari ndio hiyo. Matendo 23. Malaika akamtokea Paulo saa 8 usiku. Kaa sawa. Ulivyohubiri usharika huu utahubiri na kwingine. Imekaaje hapo? Hiyo haisomewi Bible. Hiyo ni tawala kukesha. Matendo 27. Paulo usiku malaika amenitokea, ameniambia tutapata msukosuko baharini, ila ameniambia roho zenu ninyi wote nimekabidhiwa na Bwana. Nasikia mheshimiwa? Usiku jamaa walikuwa na safari kesho, anakesha siku, malaika anamtokea Paulo, kesho mtapata shida sana, mali yote kwenye meli mtatupa baharini, mikungu, magari yaliyopakiwa toka Japani mtatupa huko, cherehani zote mtatupa huko, na mabati na gypsum na singoni zote itabidi zishushwe, maana meli itapata shida, ila roho za watu wote nimekukabidhi wewe. Angalia jirani yako, mwambie kesha mpaka ukoo wako ukae sawa.
Mwambie kesha mpaka familia yako ipone. Mwambie wewe ni lango. Pigia Yesu makofi. Leo mtanichukia kama huwa hamna mazoezi, shauri yenu. Sasa tunarukaruka tunasema hivi, mimi ni lango la familia yangu. Mimi ni lango la nyumba yangu. Leo mtakoma. Leo mtakoma. Ngoja bwana, twende taratibu. Hiyo ndio ya mwisho, alafu tuingie kwenye maombi. Nishamaliza. Sema hivi, mimi ni lango la nyumba yangu. Mimi ni lango la familia yangu. Maana hapa kila mtu ana familia iliyopo na ijayo. Mimi ni mlinzi. Umekabidhiwa. 1 2 3, chapa miguu, chapa miguu, chapa miguu, chapa miguu, chapa miguu, chapa. Tamka, tamka, tamka. Mimi ni lango la nyumba yangu. Mimi ni lango la familia yangu. Mimi ni mlinzi wa nyumba yangu. Mimi ni mlinzi. Nina ufunguo. Haleluya. Mlinzi, lango umekabidhiwa. Haleluya. Kwa jina la Yesu. Piga makofi kwa vigelegele. Safi sana. Usikae. Amani ipo. Imejaa. Unaweza ukaomba masaa mangapi? Tuna dakika 40 za kuomba. Lazima ifike saa 6. Lazima ifike. Mtu aje hapa tupe pambio zuri. Worship. Worship round nyingi tu. Worship. Round za kutosha. Raundi za kutosha. Acha tu. Raundi za kutosha. Tutaomba mpaka ifike kesho. Mnanielewa maana yangu? Ili Mungu aweke tiki.